Hello, acha nikuwe the only Kenyan mwananchi wa kawaida mwenye hayuko kwa payroll ya Ruto mwenye atamtetea. To be honest, huyo msee alikuwa na idea vile ata win election. Hiyo kuplay card ya God, kulialia kwa church, kusema yeye ni underdog, kusema ameonewa, deep state inamuonea, kusema ame excludiwa kwa kurun parliament, government, kusema hizo idea zote alikuwa nazo za ku win election zilikuwa very brilliant. Kuevoke emotions za Wakenya wamvotie, hiyo kitu iliwork na ilikuwa idea moja fiti kabisa. But kumtetea yangu itafika only 2022 after sasa. Okay, maybe pia alitumia Chebukati ka kitu kwa M-Pesa, sijui hivyo ndio inasema, but after 2022, si sasa sha win election, yeye ndio kusema from there. Mimi simtetei sababu sasa aliendelea kutumia hiyo hiyo akili ya kucampaign kurun gava, yeah? Once ukisha katia katia msupa, umetumia mapoem, umemtumia vituko zote zenye unaweza mtumia, ushamuwahi, huwezi endelea kumtumia hizo mapoem, eh? Ushamuwahi, sasa ni msupa wako. Sasa una move to the next stage, unaanza kujiconduct, unaanza kubonga, kila kitu unafanya as the boyfriend ama the husband. Kama ushamuoa, huwezi kuwa hapo hivyo unakaa kama bado unamkatia, you get my point. So once Kasongo ameshakuwa president, amekuwa declared officially, wako Kasarani wakiwa na Wamunyoro, wameinua Biblia wakaswear, "Nimeswear mimi ndio president elect, nita protect hii constitution, bla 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 bla." Sasa from there akili ya kucampaign anafaa kuwa aliiacha huko huko Kasarani hiyo day, yeah. From there sasa anaweza rudi kama anaingia State House, arudi State House ajiulize, sasa nimeshapiga hiyo kelele yote, nimeshalia kwa church, nimesha sema mi ni underdog bla bla bla, but sasa nisha win, mi ndio niko kwa court, mi ndio niko kirao, yeah? Mimi ndio ball, nimewekewa ball kwa chest, nafaa ni score aje, eh? Goalkeeper mwenyewe ni Gigi Buffon, hiyo ni economy yetu deadly mbaya, eh? Sasa uko hapa, umeshaingia kwa hii kiti, what next? Sasa kumtetea yangu nasema imeishia 2022 because despite hizo idea zote alikuwa nazo ama hizo ukora zote ama hiyo ujanja yote, hiyo genius yote alikuwa nayo ya kuwin election, from there hakumanage ku transition to a sitting president afanye vitu kama mzito. Sasa one of the problems, as we, very obviously ni appointment zake za office ilikuwa ni kana analipa madeni zake. Kama ulinisupport, chukua docket ya cabinet secretary. Na hiyo ni noma sana, sababu you end up setting up watu wenye hawajui anything to do with a ministry, unawapea just because una reward for their loyalty ama for their support ya presidency. Mtu kama sasa tuseme Murkomen amempea ministries kaa nne so far. Yeah. Okay, msee ni lawyer, anajua mambo ya law, inakuwaje tena ako transport, ako sports, ako defense? Yeah, okay, defense maybe na, like I said before, inahusiana na law kiplani, but this guy has never been a soldier. I don't think ashai. And yesterday pia ameshuffle cabinet yake na sasa Duale ni amekuwa tena ni daktari tena, amemtoa sijui interior, sijui alikuwa wapi. Like the amount of time ameshuffle cabinet yake obviously inaonyesha hayuko sure kenye anafanya. You know, hata wewe ukifanya exam ushinde ukiraburab, hata ukipata answer right, somehow teacher anaweza sema, "Kwani ulikuwa na copy? Mbona hii karatasi ni chafu hivi? Mbona umeshinda ukifutafuta vitu?" I think this is the same thing. Like kama ako sure about his cabinet, kwa wale watu wanamtetea still, mbona anashinda akishuffle? Na akishuffle bado analeta the normal people, analeta kikosi yenye Hata haina idea ama ishaikuwa in another docket, hawakuonyesha anything. Yeah, I feel like once ashakuwa president, mimi sio a specialist or expert or anything, but I feel like kama umeshakuwa president, kama ni kureward wase walikusupport, maybe unaweza tafuta other ways ya kuwa reward, but kuwapea ministry wase hawana idea itakuwa inakuchomea in the end of the day. Tuki you know tuki backflip kidogo back to 20 2002 vile Kibaki alishinda presidency, it's very obvious alienda akachukua cabinet yake, alienda akachukua wase wenye ni experts akaweka kwa ministries. Hiyo time ilikuwa ministers, akaweka kwa ministers you know, people worked properly na hakuwa na reward wase politically. Alienda akachukua wase wanaelewa kitu wanafanya, si watu wamemsupport. Yeah, and to be okay, I'm not sure hii ni ukweli ama ni uongo, but those are one of the things ilifanya wakatiane na Rao. Rao alikuwa like, "Hey, tumekuingiza kwa presidency, mbona unatusahau? Eh, mbona unatulenga? Tupe viti," like how they say it. Mimi nikisupport tuseme Matiang'i akuwe president. Nilikuwa napiga kelele kabisa Matiang'i for president mpaka akaenda kwa president. Matiang'i ananipea Ministry of Finance, mimi sijui anything to do with economics. Ah, mimi pesa tu najua kuhesabu ni rent ya pesa ya sherehe na investment. Hata hiyo hiyo yenye imebaki ndio na invest kama itabaki. You see, I'm just saying, but you get my point. So if I support mtu kama if anyone supports anyone, it should be a reward for them kwa ofisi. Experts wanafaa waingie kwa hiyo dockets, then wase wamemsupport afind another way ya kuwa reward, but rewarding people ministries juu wamekusupport, I think is one of the downfalls za Ruto. But yeah, I guess ako kuna vile ako na plan za 2027, so I think wase wenye wako unregistered wanafaa register as soon as possible na yeah, waone kama wanaweza mtoa huyu Kasongo.